Ni ushahidi wa kamera za CCTV kuhusiana na mauaji ya Albert Omondi Ojwang aliyotokea katika kituo cha polisi. Mtazamaji, kumbuka ni baadhi tu ya ule ushahidi ambao utatumika katika kesi hiyo ambayo inaendelea katika mahakama. Tusonge mbele. Waziri wa Fedha John Mbadi amesisitiza haja ya hatua za haraka za kukabili magenge ya wahuni wanaohatarisha maisha ya wananchi katika kaunti ya Samburu. Akizungumza wakati wa mkutano wa kuchangisha pesa kwa zaidi ya wanafunzi 5,000 wa muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu mjini Maralal kwenye kaunti ya Samburu, Mbadi amesema atatumia fursa katika kamati ya usalama ambayo pia ni mwanachama wake kushinikiza juhudi za kuimarisha usalama katika kaunti ya Samburu pamoja na maeneo mengine nchini. Aidha, amesema visa vya uvamizi wa kigaidi vitakabiliwa kupitia elimu kwa jamii pamoja pia na kudhibiti na udhibiti wa dhana potovu za kijamii zinazochangia visa vya wizi wa mifugo. Wakati huo huo, Mbadi ametwikwa jukumu serikali kuu kupitia asasi za usalama kufanya kila mbinu kukabili hali hiyo.
Of primitive old-fashioned traditions that don't help at all. And as one person who sits in government, and I sit in the National Security Council, it's a matter that I will not take lightly. I will take it to where it should be taken. It is not right to go and kill wenzako. Life is God-given. To what has brought us here, one of the ways, my sister, it is not even about the guns. It's not even about serikali. This is something that can be addressed through cultural changes. It needs to start from the ground, grassroots. Whether it is Pokot or who, or Turkana, or even Samburu, those who are still harboring those primitive thoughts must be advised. And what will remove us from this problem ni hii kitu imetuleta hapa, elimu. Wacha watu wetu wapate elimu kila mahali, ndio waache hizo primitivity yao ya kuenda kuua watu. Sasa mtu anatoka kwake sehemu ingine anabeba bunduki badala ya kubeba kitabu, anabeba bunduki anaenda kuua mtu mwingine. Hatuwezi ishi nchi kama hiyo.